Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tunaingia sehemu ya pili ya somo letu, ambapo leo tunaenda kumwangalia Daniel. Daniel ni mfano mzuri sana wa mtu ambaye alitembea na kibali kwa kiwango kisicho cha kawaida. Kwa hiyo leo case study yetu tunaenda kujifunza kupitia Daniel, ndo atakuwa somo letu la leo. Kuna vitu gani ambavyo Daniel alikuwa navyo tofauti na watu wengine vikasababisha Daniel apate kibali hadi kuingia ikulu? Maana yake kuna kitu ambacho ni extraordinary, ambacho ni exceptional, ambacho Daniel alikuwa nacho, ambacho kikasababisha Daniel apate kibali hadi kuingia ikulu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tutakuwa tunajifunza kuhusiana na Daniel na tutaangalia mifano dhahiri namna ambavyo mtu anaweza akatembea na kibali na ni vitu gani ambavyo wewe kama wewe unatakiwa kuwa navyo ili upate kibali kwa watu. Maanake leo tunaangalia kwenye viwango vingine, leo tunaangalia kibali kwa watu. Lazima ujue kuoperate kwenye hizi two dimensions. Dimension ya kwanza kibali kwa Mungu, dimension ya pili kibali kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama una Biblia yako hapo ulipo, naomba ufungue kitabu cha Daniel sura ya 5, tutaenda kusoma kuanzia mstari wa 11 mpaka 13. Kitabu cha Daniel sura ya 5, tutaenda kusoma mstari wa 11 mpaka 13.
Kitabu cha Daniel sura ya 5 mstari wa 11 mpaka 13. Neno la Mungu linasema, yule mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na heshima zilionekana ndani yake. Na mfalme Nebukadreza baba yako, naam mfalme baba yako, akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo wa kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo zilionekana katika Danieli huyo ambaye mfalme alimwita Belteshaza. Basi na aitwe Danieli, naye ataionyesha tafsiri. Ndipo Danieli akaletwa mbele ya mfalme, na mfalme akanena akamwambia Danieli, je, wewe ndiwe Danieli yule aliye mmoja wa wana wa Yuda waliohamishwa, ambao mfalme baba yangu aliwaleta huku toka Yerusalemu?
Bwana Yesu asifiwe. Kama ni msomaji mzuri wa neno utagundua hii story inazungumzia kwa habari ya mfalme mmoja anaitwa Belshaza. Alichukua vyombo vitakatifu vilivyotoka katika kanisa la Yerusalemu, vyombo vya dhahabu na fedha. Alivyovichukua akawa anafanya sherehe, wakaweka wine kwenye vile vyombo, na walivyoweka wine wakawa wakati wanakunywa wanaitukuza miungu ya Babeli. Lakini ghafla katikati ya kuitukuza miungu ya Babeli kikatokea kitanga cha mkono kikaanza kuandika ukutani, Mene Mene Tekel na Peres. Kilipotokea kile kitanga, neno la Mungu linasema hayakuwa maono ya kawaida, kwa sababu yale maono yalimdhoofisha mfalme. Ni maono ambayo yalimtikisa mfalme, na neno la Mungu linasema akalia mfalme ili kutafuta maana yale maono. Nini maana Mene Mene Tekel na Peres? Na neno la Mungu linasema mfalme akiwa amefadhaika akaingia malkia ikulu, na malkia alipoingia palace akamwambia mfalme, usifadhaike, kuna mtu mmoja katika huu ufalme namfahamu, anaitwa Daniel. Huyu mtu Ataweza kufasiri maono ambayo umeona yameandikwa na kitanga cha mkono, Mene Mene Tekeli na Peresi. Ndio stori yetu inaanzia hapa. Nitaka ujue nyuma yake ni nini kilitokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kinatokea, anatokea malkia. Huyu malkia ni mama yake mfalme. Analitaja jina la Daniel mbele ya mfalme. Anamwambia kwa maono ya namna hii, katika huu ufalme hakuna yoyote anayeweza kufasiri haya maono, lakini yupo mtu mmoja ambaye anaweza kufasiri haya maono. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu cha kwanza ambacho anakifanya malkia, anaanza kutaja sifa za Danieli. Kwa nini Daniel anatakiwa aitwe ikulu? Kwa nini Daniel anatakiwa aletwe mbele ya mfalme? Malkia anasema Daniel kuna vitu amevibeba navyo, na hivi vitu alivyovibeba ni tofauti kabisa na watu wengine. Nakumbuka mfalme kabla hajamuita Daniel, kulikuwa kuna viti vya wachawi, waganga wa Kaldayo na wanajimu. Waliishaitwa ili wafasiri maono, lakini hawakuweza. Malkia akamwambia, kwa maono ya namna hii kuna mtu ambaye namfahamu anaitwa Daniel. Huyu mtu sio wa kawaida. Toka enzi za baba yako alipewa nafasi ambayo ni kubwa kuliko waganga, kuliko wanajimu, kuliko Wakaldayo na kuliko wachawi. Kitu cha kwanza anasema huyu mtu ana roho ya miungu mitakatifu ndani yake. Lakini ukisoma Greek version inaeleza vizuri, inasema ana roho wa Mungu ndani yake, ana roho wa Mungu mtakatifu ndani yake. Kwa hiyo unatakiwa kuanza kuelewa kilichomtambulisha Daniel kuingia ikulu, kitu cha kwanza ni Roho Mtakatifu aliyembeba ndani yake. Maana yake Roho Mtakatifu ambaye Daniel kambeba ndani yake alikuwa anaonesha utofauti wa Daniel na watu wengine. Na imagine hawa ni watu wasiomjua Mungu, lakini wakamwangalia wakasema kwa matendo anayotenda hakika kuna Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yake. Maana yake katika huu ulimwengu ukitaka ufanye vitu ambavyo ni extraordinary, vitu ambavyo vitaacha legacy katika hii dunia, ni lazima uwe na supernatural power ambao unaitegemea. Lazima uwe na nguvu ambao unaitegemea. Usipokuwa na divine power, kuna baadhi ya maeneo huwezi ukavuka. Kitu ambacho kinasababisha Daniel atajwe ni kwa sababu anatembea na divine power ya Holy Spirit ambayo inafanya kazi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe hapo ulipo, kuna baadhi ya maeneo hauwezi ukavuka, hauwezi ukaingia baadhi ya milango. Lazima kuwe kuna power ambayo iko juu yako ambayo inafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Kumbuka kulikuwa kuna nguvu mbili. Kulikuwa kuna nguvu ya wachawi, kulikuwa kuna nguvu ya waganga, kulikuwa kuna nguvu ya wanajimu na Wakaldayo. Lakini Daniel alikuwa superior kwa sababu nguvu iliyokuwa ndani ya Daniel ilikuwa ni kubwa kuliko nguvu za giza. Katika huu ulimwengu tunaoishi, katika kila kitu unachokifanya, kuna watu wanategemea nguvu katika makundi mawili. Kuna watu ambao wanategemea nguvu kutoka kwa Mungu kama Daniel, na kuna kundi lingine ambalo linategemea nguvu kutoka upande wa nguvu za giza. Na hawa watu huwezi ukawafahamu kwa kuwaona, hauwezi ukawafahamu kwa kuwaangalia, lakini katika ulimwengu wa roho wanatembea na divine power. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa kwenye eneo la kibali, kitu cha kwanza lazima uhakikishe kuna nguvu ambayo inafanya kazi juu yako. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima uwekeze katika kuwa loaded Na nguvu za Roho Mtakatifu. Kama unataka kuovercome kwenye baadhi ya maeneo, ni lazima uwekeze kuwa loaded kwenye nguvu za Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linataja watu wawili. Kuna mtu anaitwa Stefano. Linasema Stefano alikuwa amejaa imani na Roho Mtakatifu. Na linataja mtu mmoja anaitwa Balsada. Linasema Balsada alikuwa amejaa imani na Roho Mtakatifu. Watu wote ambao wanafanya vitu ambavyo ni extraordinary lazima wawe na nguvu juu yao ambayo inafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Ndio maana sisi tukiwa tunaomba tunasema pokea nguvu. Kwa wale wanaoelewa maana ya nguvu lazima watapokea nguvu. Kwa wasioelewa maana ya nguvu ni nini, sio rahisi kwao kupokea nguvu. Na nguvu ni kitu ambacho it is not tangible. It is something that cannot be seen. Akionekani, lakini katika ulimwengu wa roho kina nguvu ya kuamua maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. It is my prayer this morning ya kwamba kuanzia leo utembee na supernatural power ya favor. Utembee na supernatural power ya favor.
Amen.
Hiyo ameni yako sio ushindi. Nasema kuanzia leo I declare and decree utembee na supernatural power of favor.
Amen.
Utembee na supernatural power of favor.
Amen.
The supernatural power of favor is upon you from this day. Is upon you from this day. You need supernatural power. Na watu watajaribu kuaminisha, watakwambia hizi nguvu hazipo. Ndio maana kuna baadhi ya maeneo wanakukaanga kwa sababu huamini, lazima wakukaange. Unaweza ukawa unafanya biashara, lakini katika hilo eneo la biashara kuna watu ni ambao ni washindani wako. Na hao washindani wako they know about power. Wanajua kwa habari ya nguvu. Kwa hiyo wanahakikisha wana invest. Kama ni kwa upande wa nguvu za giza wana invest. Kama ni upande wa nguvu za Mungu wana invest. Sasa wewe ukienda kwenye soko la ushindani, at the marketplace, akati uko empty, you won't be able to compete. Ndio maana you must understand the essence ya kupokea nguvu za Mungu. Malkia anaelewa, japokuwa malkia hamjui Mungu, lakini anasema when I look at Daniel, kuna nguvu aliyoibeba ambayo sio ya kawaida. Anamuintroduce kwa mfalme. Kuna baadhi ya watu hauwezi kukutana nao, kuna baadhi ya milango haiwezi kufunguka. Ni lazima uwe loaded kwenye nguvu ya Mungu ili milango ifunguke, ili baadhi ya watu ukutane nao. Kwa sababu katikati ya kukutana na huyo mtu, katikati ya kutafuta fursa, kuna nguvu ambazo zitahakikisha zinakupinga hicho kitu kisifanikiwe. If you don't have power, kama huna nguvu. Maana yake lazima uwe na nguvu ili hiyo milango iweze kufunguka. Neno la Mungu linasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wanauteka. Maana yake if you are weak, you cannot. Hauwezi. Kwa hiyo ndani ya kanisa tunao watu ambao ni believers, wanamwamini Kristo, lakini hawataki kuwekeza katika nguvu za Mungu. Wao hawataki kufunga, hawataki kuomba, hawataki kusoma neno, hawataki kuwekeza kwenye chochote, hawataki kuwekeza kwenye kumjua Roho Mtakatifu, ila wanataka tu kumwamini Kristo. Kumwamini Kristo peke yake haitoshi, unatakiwa kufahamu namna Kristo anavyo operate na believers. Ndio maana neno la Mungu linasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Manake kumtaka Bwana peke yake haitoshi. You must seek the power of God. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utagundua kuna baadhi ya maeneo hauwezi ukavuka kwa namna yote because you don't have power. Na nguvu zina kanuni ya namna ya kumiliki nguvu za Mungu.
Na namna ya kuongeza nguvu za Mungu, kuna kanuni katika ulimwengu wa roho. It's not everybody can possess the power of Holy Spirit. Lazima ujue principles za namna ya kuwekeza katika nguvu za Mungu ili uweze kuvuka katika baadhi ya maeneo. Nitakutolea mfano. Kuna mtu mmoja alikuwa na struggle kwenye eneo la mahusiano. Anatamani sana kuvuka, ana nia kabisa ya kuoa, lakini kwenye hilo eneo kila akijaribu kuvuka hawezi. Alipokuja kuombewa, kuna wadada sita wameenda kumloga. Atakuwa aliwaahidi, atakwambia I want to marry you, kumbe anatania. Usiahidi kama you are not serious. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa alikuwa anaahidi, jamaa wakaenda wakamloga watu sita. Maana yake kulikuwa katika ulimwengu wa roho kuna nguvu ya kiganga ambayo inamzuia yule mtu kuvuka kuingia kwenye ndoa. Kama asingekuwa serious na kuomba kwa habari ya nguvu za Mungu, maana yake asingeweza kuvuka katika ile eneo. Kuna kitu na wewe nataka ufahamu kwamba kuna baadhi ya maeneo katika hii dunia hauwezi ukavuka mpaka uwe na nguvu. Ndio maana the apostles kabla hawajaanza huduma yao, Yesu akawaambia kaeni hapa mjini mpaka mvikwe na uwezo utokao juu. Tarry in the city of Jerusalem until you are endowed with power on high, from on high. Mpaka uvikwe nguvu. Manake wale apostles wangeingia kufanya kazi ya Mungu kabla hawajavikwa na nguvu. Manake wangekutana na wachawi wangewatandika. Wangekutana na waganga wangewatandika. You need to invest kwenye nguvu za Mungu kabla hujaingia kwenye vita yoyote. Kuna mtu mmoja akasema huyu mtumishi haelewi anachoongea. Akaniomba ushauri akasema, bwana, kuna madhabahu za kule kwetu zinanisumbua sana, alafu ninataka nikazivunja. Akavunja Nyaruju. Watu ambao wanatokea Bukoba wanaelewa Nyaruju ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nataka nizivunje. Nikamuuliza unataka uzivunjaje, kimwili au kiroho? Akasema mimi nataka niende physically kabisa. Nikamwambia hiyo sio kanuni ya kiroho. Kanuni ya kiroho unatakiwa kuomba ili kuweza kudefeat hizo stronghold. Akasema haiwezekani. Akaenda hivyo hivyo. Alivyoenda akavunja vunja, alivyovunja vunja vitu vyake navyo vikavunjwa vunjwa. Kwa sababu kwanza alienda physically, akwenda spiritually. Lakini pia bado alikuwa hajafika hiyo dimension ya kuweza kuvunja zile madhabahu. Ndio maana hapa kuna neno ambalo watu tunajifunza, neno la authority, na huwa naachilia mamlaka juu yako. Kama believer lazima ujue mamlaka ulionayo na ujue namna ya ku-exercise your authority. Kwa hiyo Daniel, kitu ambacho kilisababisha kitu cha kwanza awe introduced in the palace ni kwa sababu ya power, the supernatural power ambayo alikuwa amebeba. Wewe unataka kutambulishwa wapi? Nakumbuka Daniel wakati anakuwa introduced alishasahaulika miaka 12. Haijulikani kama kuna mtu anaitwa Daniel anaweza kufasiri maono, mpaka malkia alipokuja akamwambia mfalme. Mfalme ndo akaanza kumfahamu Daniel. Na mimi nakuombea atokee mtu atakayelitaja jina lako kwa watu waliobeba majibu yako. Atokee mtu atakayelitaja jina lako kwa watu waliobeba majibu yako, kwa watu waliobeba connection zako, kwa watu waliobeba network ya biashara, kwa watu waliobeba promotion yako, kwa watu waliobeba chochote ambacho unastahili kupokea kutokea kwao. Wakalitaje jina lako kuanzia sasa, kwa sababu the supernatural power is at work in the realm of the spirit. As I declare and decree, kuna grace katika ulimwengu wa roho inafanya kazi juu yako. Kabla haijaisha hii Januari, kuna watu majina yenu yanaenda kutajwa kwa watu potential, kwa watu potential.
Amen.
Jina lako linaenda kutajwa kwa watu potential.
Amen.
Whether they like or they don't like, lazima jina lako likatajwe kwa watu potential kwa sababu ya supernatural power ambayo umeibeba siku ya leo, in the mighty name of Jesus Christ.
Haijaisha Januari kuna watu wanakuja kutestify. Maana Mungu anapoleta neno lazima alithibitishe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo akasema kuhubiri kwangu, neno langu na kuhubiri kwangu hakutakuwa kwa maneno ya kawaida ya kushawishi akili za wanadamu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. With the demonstration of the Spirit and power. Paulo mwenyewe alikuwa anajua kuna ile kanisa la Korinto, you cannot run the church kama priest if you don't possess the power. Kwa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuwa na kiu nacho sana ni nguvu za Mungu. Wewe unapopokea uelewe kwa nini unapokea. Kuna scenario ambayo iko mbele yako ambayo unaishinda kupitia hizo nguvu. Ndio maana kuna nguvu za giza watahakikisha nguvu za Mungu zinavyoachiliwa, watu wachache sana ndio wanaopokea, wengi hawapokei. Wanajua nguvu ya hicho ambacho unakipokea. Wanaelewa inaweza isiwe leo, inaweza isiwe kesho, lakini maybe next year kuna kitu kitatokea, lakini hiyo power itakusaidia kuovercome hicho ambacho kimetokea. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na kiu sana. Kuna mtu mmoja akasema, mtumishi wa Mungu, nimekuwa napokea nguvu za Mungu lakini sioni manifestation. Napokea kweli, naona kabisa naguswa na nguvu za Mungu lakini sioni kinachotokea. Ikaja ikatokea vita isiyo ya kawaida, na ilipotokea vita akaweza kuomba mpaka akaishinda ile vita. Maana yake Mungu anavyoachilia nguvu za Mungu anaangalia mbali, aangalie hapa. Kuna kitu ambacho anakibuild kwako in the realm of the spirit kabla hakijatokea. Ndio maana unatakiwa ulie sana ukiona unakuja kanisani afu unatoka hujapokea nguvu ya Mungu yoyote, ujisikie vibaya. Kwa hiyo Daniel, kulikuwa kuna ukinzani ambao ulikuwa unaendelea katika ulimwengu wa roho. Na huo ukinzani uliokuwa unaendelea katika ulimwengu wa roho, kulikuwa kuna viti vya kichawi, kulikuwa kuna viti vya kiganga, kulikuwa kuna viti vya Wakaldayo, kulikuwa kuna viti vya wanajimu. Alitakiwa kuvidefeat vile viti vyote ili aweze kukaa kuwa mkuu juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa ufahamu, favor inapokuja kwa mtu unabeba kuna kitu tunaita identity. Favor inakubebesha utambulisho wa kutofautishwa na watu wengine. Neno la Mungu linasema malkia alipoingia palace akasema, akusema kuna watu, alisema katika huu ufalme kuna mtu mmoja ambaye ana skills, ambaye ni expert kwenye hili eneo. Hakuna mtu yoyote anaweza kumdefeat huyu mtu. Na wewe kuna hicho ambacho unakifanya, wakisema leo hii Tanzania wataje mtu mmoja, itakuwa ni wewe? Kama itakuwa ni wewe, basi umbeba identity. Kama haitakuwa ni wewe, manake you need to pray for it. Unatakiwa uiombee hiyo identity mpaka itengenezeke katika ulimwengu wa roho. Ujue hii Arusha ukikanyaga kuna watu, ukiuliza biashara ambao kuna watu wanajulikana. Ukiuliza biashara ya hardware kuna watu wanajulikana. Ukiuliza biashara ya chuma kuna watu wanajulikana. Tayari wame take over katika ulimwengu wa roho. Au unachoongea ni uongo? Au nikitoa mfano itakuwa rahisi zaidi. Ukiambiwa mtu ambaye utaje mtu mmoja kwenye ndondi, kwenye historia ya ndondi utamtaja nani? Kwenye historia ya ndondi mnajui nani? Boxing, utamtaja nani? Manake kuna mtu mmoja aliexcel akafika sehemu akawa na identity ambayo haifanani na mtu mwingine yoyote. Manake kama Tyson aliweza kufika hiyo level, manake wewe kwenye hicho unachokifanya unaweza uka exercise mpaka ukafika level wakitaja mtu mmoja hapa Tanzania unakuwa ni wewe. Watu hawaamini, wanasema hii haiwezekani mtumishi. Yaani Tanzania kulipo wanahesabu kwanza mikoa. Mikoa ilivyo mingi, haiwezekani. Alafu kuna watu wanakuja akilini mwako, ninamfahamu fulani anaimba sana. Mimi kweli nitajwe? Maana yake hauamini. Bwana Yesu asifiwe.
Ukitajiwa mtu mmoja ambaye anatakiwa kutajwa kwenye mziki wa pop atakuwa ni nani? Au wapendwa wasikilizaji pop? Mtu mmoja ambaye ukimtaja ambaye aliexcel sana kwenye eneo la mziki wa pop, Michael Jackson. Manake hao watu walijua namna ya kutembea na kitu ambacho Mungu ameweka ndani yao, na wakajua namna ya kukiexcel mpaka kinafika level wakitaja mtu mmoja anakuwa ni yeye, hakuna mtu wa compete naye. Na wewe nakuombea uexcel kuna hicho ambacho unakifanya, ifikie level ubebe identity. Wakitaja mtu mmoja ikawe ni wewe, wakitaja mtu mmoja ikawe ni wewe. Kwenye hiyo biashara wakitaja mtu mmoja ikawe ni wewe. Kwenye uongozi wakitaja mtu mmoja ikawe ni wewe. Kwenye kazi promotion wakitaja mtu mmoja ikawe ni wewe. Wakitaja mtu mmoja ikawe ni wewe. Kuna mtu atakuwa anasubiria kwenye mahusiano wakitaja mtu mmoja akawe ni yeye. Sasa huyu mtumishi mbona anaenda huku huku? Hapa mbona agusi? Mtumishi anakosea wapi? Kwa hiyo you need to possess the power. Lakini kitu ambacho kingine tumejifunza, Daniel ikija kwenye eneo la maono, ikija kwenye eneo la kufasiri ndoto, hauwezi ukataja mtu mwingine yoyote Babeli. Lazima umtaje Daniel. Aidha unampenda au haumpendi, lazima umtaje. Kwa sababu ame-excel, amefikia level hakuna wa kufanana naye. Na hata wewe kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, potential ambayo Mungu ameweka ndani yako, unaweza ukai-exercise mpaka uka-excel, ikafika level wakitaja mtu mmoja inakuwa ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu kingine hapo wanataja. Wanataja sifa, wanasema roho ya miungu mitakatifu ilionekana ndani yake. Lakini kitu kingine ambacho wanataja, wanasema na ufahamu, the understanding, na ufahamu. Maana yake favor, kibali kinapokuja kwa mtu ni mkusanyo wa vitu vingi. Kitu cha kwanza ambacho lazima uwe nacho kwenye favor, nimesema ni lazima uwe na supernatural power. Lazima uwe na nguvu katika ulimwengu wa roho ili uweze kuwa na kibali. Lakini kitu cha pili, lazima uwe na identity. Lazima uexcel, ifike kipindi uwe na identity. Kama hauna identity, wakianza kufanya redundancy, wewe ndio unakuwa wa kwanza. Wakianza kulima mishahara, wanalima kwanza wa kwako. Unashangaa, unauliza wenzako, vipi nyie mmeingiziwa yote? Wanaambia tumeingiziwa yote. Lakini wamekulima, si hauna kibali. Yaani wewe ukienda ukisafiri hiyo per diem unadai mpaka kwa machozi. Lakini wenzako wakiwa kule kule wanaingiziwa kwenye account. Na wewe unaona ni kitu cha kawaida. Lakini kitu cha tatu ambacho lazima uwe nacho ili favor yako iweze kukamilika, lazima uwe na kitu naita understanding, ufahamu. Kwenye hilo eneo ukishapata nafasi, ufahamu wako juu ya hilo eneo ukoje? Kwa sababu ikija supernatural inasababisha watu walitaje jina lako. Ikija identity inasababisha watu walitaje jina lako. Lakini when you are given a chance, ukipata nafasi, watachoanza kuangalia, wanasema tumesikia kwa habari ya huyu mtu, tumesikia kwa habari ya historia yake, ngoja tupime ufahamu wake. Binadamu ni Tomaso, lazima wapime your understanding ili uweze kukaa permanent kwenye hiyo nafasi. Ndio maana kuna watu wanapata nafasi, lakini kwa sababu wanavyo viwili, wanao supernatural power, wanao identity, lakini hawana understanding. Wakikaa wakikusikiliza, wakiangalia namna unavyoshughulika na ile jambo, wanaona huyu is no longer useful, wanaamua kuacha. Kwa hiyo ni lazima uwekeze kwenye eneo la ufahamu. Understanding yako kwenye hilo eneo juu ya kitu ambacho unakifanya inatakiwa liwe kubwa kuliko watu wengine. Unaweza ukasema wewe ni mfanyabiashara, Haujawahi soma vitabu vya biashara. Haujawahi angalia wale wafanyabiashara wengine waliofanikiwa walifikaje fikaje. Unasema wewe ni mtumishi, umeitwa kwenye eneo fulani, haujaangalia watumishi wengine waliofanikiwa kwenye hilo eneo walifikaje fikaje. Haujasoma vitabu vya kutosha kulingana na hilo eneo. Nataka nikuoneshe kwamba Daniel japokuwa alikuwa na nguvu ya Mungu, lakini kuna kitu cha ziada alikuwa nacho. Alihakikisha ana invest kwenye understanding, kwenye maarifa. Alihakikisha anawekeza kwenye maarifa. Neno la Mungu linasema, ukisoma kitabu cha Daniel, inasema kitabu cha Daniel sura ya 9 mstari wa 2, inasema katika mwaka wake wa pili wa kumiliki, mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu nilijua wakati ambapo neno lilimjia nabii Yeremia ya kwamba ukiwa wa Yerusalemu utafikia kikomo ikifika miaka 70. Manake Daniel japokuwa alikuwa ni nabii, alikuwa na uwezo wa kufasiri ndoto, uwezo wa kufasiri maono, lakini aliwekeza katika kusoma vitabu, aliwekeza katika maarifa, alihakikisha anakuwa equipped na maarifa ya kutosha kwenye eneo ambalo Mungu amemwitia. Unataka kuwa prophet, umeona maono mara ya kwanza tu, ya pili unaanza kuprophesy. You don't know anything about vision. Umesikia sauti mara moja umeanza kuprophesy. Ndio maana Mungu huwa ana muda wa investment kwenye hilo eneo. Kabla hajakuruhusu kuanza kuprophesy, kabla hajakuruhusu kuanza kutoa unabii, atahakikisha unawekeza sana kwenye hilo eneo. Muulize jirani yako, wewe umewekeza kwenye ufahamu juu ya kitu ambacho unakifanya? Usisubirie jibu, wewe tulia, usisubirie jibu, huwezi kujua. Ndio maana kuna watu wengi wanapata nafasi, lakini ikija kwenye eneo la ufahamu wanakwama kwa sababu is practical. Kweli tumesikia habari zako, kweli tumesikia ulikopita, tunataka tuone kwa macho yetu hiki tulichokisikia ni kweli, kabla hajakupa hii nafasi. Daniel mwenyewe alikuwa akikaa anasoma vitabu. Israeli nzima wako Babeli, hawajui muda wao kwa Babeli umeisha. Lakini kuna mtu mmoja anaitwa Daniel, kwa sababu ya kusoma vitabu akajua miaka 70 imeshafika, wanatakiwa kutoka Babeli. Kwa hiyo kumbe kuna Babeli zingine zinatoka kwa kusoma vitabu, sio kwa kukemea mapepo, sio kwa kuomba, sio kwa kufunga, kwa kusoma vitabu with the understanding. Unataka kutoka Babeli? Wekeza kwenye ufahamu wako, wekeza kwenye your understanding. Watu wakisema tunataka tumpe huyu tenda ya kiwanda, wakikaa wakusikiliza, are you worth it? Wakisema tunataka awe director wetu wa kutuongoza, wakikaa wakikusikiliza, wakipima ufahamu wako, unastahili kukaa kwenye hicho kiti. Kwa hiyo nikikwambia receive favor bila kukufundisha vitu ambavyo vinaenda na favor, lazima kuna sehemu utakwama. Kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, kuna dada mmoja nilitaka nimuoe, lakini huyu dada ana akili ya kitoto. Nikamwambia ana akili ya kitoto nini? Akasema tukiwa tunatembea, ananiambia si umeona maua yanachanua, eh? Si umeona miti ilivyo mikubwa? Si umeona kuku wanavyorukaruka? Yeye ndio story zake hizo. Akasema I'm tired, I'm fed up. Nimechoka story zake. Akasema sasa nikimwangalia huyu kweli anaweza kawa mama watoto wangu. Na ni mdada mzuri tu, lakini anaona miti tu, anaona kuku, anaona maua. Kwa hiyo yule jamaa akakaa naye miaka 2, Akasema labda atabadilika, anamtumia, hebu soma hiki kitabu Dating and Waiting. Wanaosoma vitabu watakuwa Dating and Waiting. Anasoma, akikutana naye, yani nguo hii itapendeza sana. Hakuna kitu ambacho cha maendeleo aliwahi ongea hata siku moja. Yule jamaa akasema, huyu hapana. Akasema yani hii mtumishi wa Mungu hatawezi kusikiliza. Huyu hapana. Akasema big no. Vigezo vingine vyote safi, alipata favor, alipata identity, lakini kwa eneo la understanding akakwama. Na yule mtu alikuwa na biashara nyingi, alitaka mwanamke ambaye atamsaidia kwenye biashara zake. Kwa hiyo akawa anamsikiliza, alipokuwa anamsikiliza akaona EIQ haitaweza kunifaa katika biashara zangu. Hata wewe hujachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Wekeza kwenye nini? Kwenye ufahamu. Daniel anasema kwa kusoma vitabu. Jamaa anafunga, jamaa anaomba, jamaa anafasiri maono, lakini akikaa akipata muda anasoma vitabu. Toka mwaka umeisha 2024 umesoma vitabu vingapi? Vitatu. 20. Mungu akubariki, mmekuwa mwaminifu sana. Kitu kingine anasema huyu mtu Daniel, ukiacha ufahamu kuna kitu kingine kiliongezeka. Anasema alikuwa na hekima. Naomba nisomee hapo. Naomba nisomee hapo.
Na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake.
Nuru na hekima na ufahamu vilionekana ndani yake. Imagine utawala umepita, umekuja utawala wa mtu mwingine, lakini wanamkumbuka mtu mmoja ambaye anaitwa Daniel. Vitu vyote vya enzi. Alipita Nebukadneza akafa, akaja mtoto wake Belshaza, wote wanamkumbuka Daniel. Maana yake ukiwekeza kwenye eneo la ufahamu, ndio maana ukienda kwenye ofisi, baadhi ya ofisi kuna vitu havifanyiki mpaka mtu fulani awepo. Naona kwa mkali wanasema wanampendelea tu huyu. Wewe chunguza, utagundua kuna kitu anacho. Chunguza, utagundua kuna kitu anacho. Huyu kila ikija fursa ni yeye tu wanampendelea, kuna kitu anacho. Angalia vizuri, jifunze kupitia huyo mtu. Badala ya kulalamika, chunguza, jifunze kupitia huyo mtu. Kwa nini watu wanatamani yeye ndo asolve hizo shida? Kwa nini watu wanatamani kila ikitokea issue yeye ahusike? Manake kuna kitu anacho ambacho amekibeba cha ufahamu tofauti na watu wengine. Lakini kingine inasema hekima. Daniel alikuwa na hekima. Daniel ukimweka kuishi na watu, na katika kitu ambacho kitakufanya ufanikiwe sana kupitia watu ni wisdom. Katika kitu ambacho kitakufanya ufanikiwe sana kupitia watu ni wisdom. Kuna mtu anaweza akawa amekuja kwenye maisha yako, huyo mtu ana tabia za ajabu, lakini bahati mbaya au bahati nzuri ndo amebeba majibu yako. Manake wewe unatakiwa kuwa na wisdom ya namna ya kuishi na huyo mtu ili uweze kupata Mungu alichokileta kupitia huyo mtu. Kama hauna wisdom, sio rahisi kuendelea kukaa na huyo mtu. Na akiondoka, alichokibeba nacho kimeondoka. Au sio kila mtu atakayekuja kwenye maisha yako yuko kama Yesu. Kuna wengine Mungu anaamua kuwatumia, lakini hawapo kama wewe unavyotaka wawe. Lakini Mungu ameamua kumtumia kwa ajili yako. Kwa hiyo lazima ujue hekima ya namna ya kuishi nao watu ili uweze kupata walichokibeba kwa ajili yako.
Siku zote nasema watu ni asset. Watu ni asset ambayo Mungu huwa anaitumia kuwavusha watu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hata kama huyo mtu umemchoka, umtaki, chunga kinywa chako. Yaani unamtamkia maneno kiasi kwamba hata siku nyingine akikuwaza analia kwanza. Yaani akukumbuki kwa mazuri, akikuwaza anaanza kulia kwanza. Yaani anakumbuka namna ulivyomtamkia maneno. Ndio maana neno la Mungu linasema katika kitabu cha Isaya sura ya 11 kuanzia mstari wa 4 inasema Yesu kabla hajaanza huduma, Nabii Isaya aliprofesai akasema roho ya hekima itakuwa juu yake, roho ya ufahamu itakuwa juu yake, roho ya maarifa itakuwa juu yake, roho ya uweza itakuwa juu yake. Manake Yesu mwenyewe alihitaji wisdom ili aweze kufanya kazi ya Mungu vizuri. Ndio maana neno la Mungu tumejifunza wiki iliyopita, inasema Yesu akazidi kuendelea katika kimo na hekima, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Na utapataje hekima? Hekima ya kimungu inapatikana kupitia kusoma neno. Hekima ya kimungu inapatikana kupitia kusoma neno. Wewe hujaikutana kuna watu ana marafiki 100 na alishagombana nao wote. Yaani hamna hata mmoja ambaye anaongea naye vizuri. Maana huyu mtu kwenye eneo la wisdom. Ndio maana favor inapokuja ni lazima uwe complete kwenye haya maeneo ndio yataje. Kama kuna eneo mojawapo lina shida, hata kama una kibali cha namna gani, kuna baadhi ya maeneo huwezi kuvuka. Wengine unahitaji tu wisdom namna ya kuishi na mke wako, wisdom namna ya kuishi na mume wako, wisdom namna ya kufanya biashara zako, wisdom namna ya kudili na wateja, wisdom namna ya kufanya kazi yako, namna ya kudili na wakuu wako wa kazi. Hujaiona mtu akiwa anaingia ofisini watu wanashika kichwa. Huyu amekuja, huyu tumekwisha. Hawafurahi, yaani ukimaliza likizo ukirudi ofisini watu wanasikitika. Wengine wanatamani huyu siafe tu kidogo tupumzike. Manake you need wisdom namna ya kuinteract na watu, namna ya kuishi na watu. Kila mtu ambaye Mungu anamleta kwako, kuna sababu ya huyo mtu kuja kwako. Na wengine ukiwaangalia unaona kabisa huyu hafai. Ukiwaangalia kabisa hatamanishi. Ukiwaangalia kabisa unaona huyu hawezi kuendana na mimi. Tafuta jibu ambalo Mungu ameweka ndani yake. Hivyo vingine waachana navyo. Tafuta kama kuna kitu Mungu ameweka ndani yake kwa ajili yako, hakikisha unakipokea hicho alichokibeba. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukasema ninataka niwe kama Daniel, lakini haujui vitu ambavyo Daniel alikuwa amewekeza na alivyokuwa amevibeba. Neno la Mungu linasema kabisa Daniel alikuwa na ufahamu, Daniel alikuwa na hekima. Na wafalme wa zamani, si unajua mfalme akitamka neno ni sheria. Kuna watu kwa sababu ya kukosa hekima unaweza kuwa na kibali ukaenda kwa mfalme ukaongea neno moja, akasema yule mchinjeni. Yule mchinjeni hapo namuona. Tenganisha kichwa na kiwiliwili. Wanatenganisha pale pale. Kwa Daniel alikuwa amepossess wisdom ya namna ya tofauti. Sema Roho Mtakatifu, nipe hekima, hekima ya kimungu, ya namna ya kuishi na watu, ya namna ya kufanya shughuli zangu.
Nipe hekima, hekima ya namna ya kuishi na watu, ya namna ya kufanya shughuli zangu.
Sema kuanzia sasa iwe juu yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa iwe juu yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
We need wisdom. Tunahitaji wisdom ya namna ya kuishi na watu. Naomba nisomee tena mstari.
Mstari wa 11. Yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake. Na mfalme Nebukadreza baba yako, naam mfalme baba yako, akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu.
Kabla hujatamani nafasi yoyote, kabla hujatamani ukuu wowote, angalia hivyo vitu ambavyo nimevitaja. Kama hauna hivyo vitu ambavyo nimevitaja, ni hatari. Muda wowote unaweza kupoteza hiyo nafasi. Lazima uhakikishe una supernatural power. Lazima uhakikishe una identity. Lazima uhakikishe una ufahamu. Lazima uhakikishe una hekima ya kutosha kwenye hilo eneo. Kwa sababu vitu jinsi vilivyo sivyo kama unavyoviona. Kuna nguvu ipo ambayo inashindana na wewe kwa siri. Kama hauna vyote vinne, watahakikisha wanatafuta namna ya kukuangusha katika kimojawapo. Wewe hujawahi kuta kuna watu wanasema huyu ana akili sana lakini hekima hamna. Yaani ufahamu wake uko vizuri lakini hekima hakuna. Huyu anaimba vizuri sana lakini hekima hakuna. Yaani ana kitu cha biashara kizuri lakini hekima hakuna. Manake zile nguvu zinazokinzana na wewe zitatafuta mlango mmojawapo ili ziweze kukuangusha. There is unseen power that is fighting you. Ndio maana Daniel mpaka anakaa kwenye kiti kuwa mkuu juu ya waganga, wachawi, wanajimu na Wakaldayo. Manake kuna rank alikuwa ameenda juu yao zaidi. Kuna maarifa alikuwa anafahamu zaidi yao. Wewe uko kwenye sehemu ambapo wachawi wanajua vitu kuliko wewe vya kiroho. Wanasema huyu kwa sababu aombeagi kiti chake, ngoja tumkaange kwenye kiti. Na unafika asubuhi hata uombi tu, unaenda unakata. Wanakutwanga pale pale kwenye kiti. Unapenda kupewa vyakula, unapenda chapati, wanajua unapenda chapati. So yule mpelekee chapati zile za kunyambuka mbili tu. Weka mambo humo ndani, mpelekee chapati za kunyambuka mbili tu. Mpelekee, atakubali. Unapokea tu, hata hujaomba unaanza kula. Haujui kwamba katika ulimwengu wa roho kuna ushindani, kuna vita usioijua ambayo inaendelea. Na hawa watu huwezi ukawajua kwa macho, huwezi ukawajua kwa kuwatazama, lakini katika ulimwengu wa roho kuna vita ambayo inaendelea. Ni lazima ufahamu kanuni za kiroho ili uweze kushinda hiyo vita. Watu wengi wamepoteza kazi, watu wengi wamepoteza biashara, watu wengi wamepoteza ndoa, watu wengi wamepoteza mahusiano kwa sababu ya kutokuelewa kwao vitu ambavyo vinaendelea katika ulimwengu wa roho. Unapata maono mazuri, Mungu anazungumza na wewe na karibia anatimia, unaenda kushare na mchawi, unaenda kushare na Mkaldayo, unaenda kushare na mnajimu. Naambia sasa mnajimu, sikiliza nikwambie bwana, yaani kuna kitu kikubwa Mungu ataenda kufanya kwangu and it is very soon. Nime experience kabisa katika ile ndoto kwamba kuna kitu kizuri kinaenda kutokea. Kumbe ambaye unashare naye ndo adui yako. Kumbe ambaye unashare naye ndo anatengeneza magonjwa ya namna ya kukuangusha katika hilo eneo. Daniel alikuwa yuko kwenye renki kubwa kiasi kwamba hakuna ambaye alikuwa anamfikia kwenye Wakaldayo, wanajimu, wachawi na waganga. Wakiangalia kwenye ufalme wote hakuna ambaye anamfikia. Wewe kuna yule mchawi mmoja anakusumbua pale mtaani kwenu pale. Akiona unaombaomba anapunguza moto wa maombi. Huyu mbona nasikia kama kuna kamoto kanatoka toka nyumba ya tatu huko. Wanakuja wanapunguza moto wa maombi, unaanza upya tena. Wanakuminya tena, wanapunguza moto wa maombi, unaanza tena. Kwa hiyo sisi ni territorial beings. Mungu ametudesign Kuwa watu ambao tunatawala maeneo, kuwa viumbe ambao vinatawala maeneo. Usipotawala eneo, watahakikisha wanakutawala wewe katika ulimwengu wa roho. Na wakikutawala watahakikisha wanaamua kila kitu juu ya maisha yako. Ulienda pale ukanunua kiwanja, hujaiombea hicho kiwanja, wala ukumuuliza Roho Mtakatifu kama nataka ununue hapo. Ukaenda ukajenga, hata ukuombea nani nyumba wakati unajenga, umemaliza unaingia, wala ukuombea, unalala tu, si lazima akunyoshe. Maana lazima ufahamu kanuni za kiroho namna zinavyo operate. Lakini kitu kingine ni lazima ujue namna ya kujipatanisha na utawala wa kimwili uliopo. Ili uweze kutembea kwenye favor, ni lazima ujue namna ya kujipatanisha na utawala wa kimwili uliopo. Danieli aliweza kupata favor kipindi cha Nebukadreza na aliweza kupata favor kipindi cha Belshaza. Maana yake katika ulimwengu wa roho, viti vyote vya kimwili, uongozi wa kimwili ulikuwa unatambua uwepo wa Daniel. Lazima nina uhakika kuna maombi Daniel alikuwa anafanya kujipatanisha na system ya utawala wa kimwili. Na alivyofanikiwa kujipatanisha na hivi viti, hakuna yoyote atayekaa kwenye kiti cha kifalme Danieli akiwepo bila kumtambua. Wewe hujaisoma kuna Farao alikuja asiyemjua Yusufu, akaanza kuwakaanga wana wa Israeli. Wamekaa wanakula maisha Gosheni, badala ya kujipatanisha na utawala wa kimwili, akabadilishwa mtu, akaja mtu mwingine. Yule mtu walikuwa wanatembelea favor ya Yusufu. Yusufu alipoondoka akaja mtawala mwingine. Na neno la Mungu linasema akaja Farao asiyemjua Yusufu. Na neno la Mungu linapotaja Pharaoh, Pharaoh is not a person, is a title. Cheo, inataja cheo. Kilivyokuja cheo cha mtu mwingine akikuweza kuwatambua wana wa Israeli, wakaanza kuwatesa, wakawa wafyatua matofali. Watu waliokuwa wanakaa Gosheni, kuna mifereji ya maji, wanyama wanaongezeka, kila wanachopanda kinakuwa, wakawa wafyatua matofali. Kwa hiyo usipojua kujipatanisha na viti vilivyopo juu yako, ni vigumu sana kutembea na favor. Kwa sababu favor inaendana na utawala wa viti vilivyopo katika ulimwengu wa nyama. Ndio maana kuna wengine unashangaa anakuja bosi mwingine hapo hapo demotion. Anakuja bosi mwingine hapo hapo upewi contract. Anakuja bosi mwingine hapo hapo alikuwa anakupa kazi za tenda, anakuja mwingine akupe, anasema tunabadilisha kampuni. Anakuja bosi mwingine anasema huyu baada ya kumpa mikataba ya miaka 5, ngoja tumpe mkataba wa mwaka mmoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho, ili uweze kuoperate kwenye favor, ni lazima ujue kufanya maombi ambayo yanakupatanisha na utawala uliopo. Ndio maana kuna wengine utawala ukibadilika tu katika ulimwengu wa nyama, vitu vyenu vinaanza kushake. Unashangaa biashara inaanza kushake. Unashangaa milango ya biashara inafungwa. Hata kwenye kiti serikali ya mitaa unatakiwa ujue namna ya kuomba. Kuna watu wanaombaga hayo maombi. Mmekuwa waaminifu, mtaanza kuomba kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Daniel anatajwa kwenye ufalme uliopita, anakuja mfalme mwingine naye wanatajwa, kwa sababu alikuwa amejipatanisha na system ya utawala uliopo. Na mimi nakuombea itapobadilika viti vya utawala, vikatambue uwepo wako, vikatambue uwepo wako kwenye hilo eneo, vikatambue uwepo wako wa kiroho, vikatambue uwepo wako wa kiroho, vikatambue uwepo wako wa kiroho kwa jina la Yesu Kristo, vikatambue uwepo wako wa kiroho kwa jina la Yesu Kristo. Kila watapobadilisha system ya uongozi, hautasahaulika wewe.
Kila watapobadilisha system ya utawala, hautasahaulika. Jina lako litakumbukwa kama jina la Danieli lilivyokumbukwa na ule ufalme, na wewe la kwako litakumbukwa kwa jina la Yesu Kristo. Nataka usome mstari wa 12. Kuna kitu kizuri sana.
Mstari wa 12. Kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo wa kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo zilionekana katika Danieli huyo ambaye mfalme alimwita Belteshaza. Basi na aitwe Danieli, naye ataionyesha tafsiri.
Neno la Mungu linasema hivi, Daniel alikuwa na uwezo wa kufasiri maono. Alikuwa na uwezo wa kufumbua mafumbo. Maana yake alijua kabisa, mimi kwenye eneo ambalo Mungu ameniitia, ameniitia kwenye kufasiri ndoto. Akawekeza kwenye hilo eneo kiasi kwamba akawa na uwezo ambao ni accurate. Hakuna namna Daniel atakosea kufasiri ndoto. Hakuna namna Daniel atakosea kufasiri maono. Akahakikisha ule uwezo ambao Mungu kaweka ndani yake unakuwa perfect. Hakuna favor katika maisha yako itakuja bila kuwa na uwezo. Favor yoyote ili ije ni lazima uwe na uwezo wa tofauti. Jifunze kudevelop uwezo wako. Jifunze kuongeza uwezo wako. Kama Mungu amekuita kwenye eneo la uimbaji, hakikisha kwenye hilo eneo unawekeza, unakuwa na uwezo wa tofauti. Kama Mungu amekuita kwenye uongozi, hakikisha unawekeza kwenye hilo eneo, unakuwa na uwezo wa tofauti. Kama Mungu amekuita kwenye biashara, hakikisha unawekeza, unakuwa na uwezo wa tofauti kwenye hilo eneo, ili favor yako iweze kukamilika, ili kibali chako kiweze kukamilika. Usipowekeza, uwezo unaweza ukakutoa kwenye nafasi ambayo unatakiwa kupewa. Wanaweza kukuvumilia muda mchache, lakini wakiangalia wanaona huyu mtu hana uwezo, ability hamna, capacity hamna, ngoja tumtoe kwenye ile eneo, tuweke mwingine. Kwa hiyo sitarajii, kwa mfano kama hii ni praise team, sitarajii mazoezi yako unakuja kufanyia hapa peke yake, sitarajii. Ni lazima uwe na muda wa kutosha kufanya mazoezi mbalimbali ili uweze kudevelop uwezo wako. Nilikuwa naangalia wale wakina Mike Tyson mazoezi wanaofanya, nikasema hey, sio mchezo. Yaani mtu anapiga zoezi masaa 9, 8. Wale footballers wakina Cristiano Ronaldo wanafanya mazoezi masaa mengi. Wale watu wa basketball wanafanya mazoezi muda mrefu sana. Ndio maana nikashangaa hao watu wana uwezo ambao ni extraordinary. Kumbe wanahakikisha muda wao wanavyotumia wanawekeza katika kutengeneza uwezo wao. Ni hatari sana believer ukawa unatamani kuona matokeo makubwa akati ya uwekezi kwenye uwezo. Na uwezo inaweza ikawa ni kigezo cha Mungu kukuacha hapo hapo mpaka uwezo usogee. Ukisogea anakuinua. Uwezo ukisogea anakuinua. Uwezo ukisogea anakuinua. Wewe unasema ni mtumishi wa Mungu, unalala unakoroma usiku. Kukiamka asubuhi hadi udenda umetoka. Yaani umelala tu usiku mpaka umeisha umelala, unasema mimi ni kuhani. You are not praying, auombi, hausomi neno. Unasema mimi ni kuhani. Kuuliza Biblia umesoma mara ya mwisho lini? Ni mwaka juzi. Kitaja kitabu unaanza kutafuta Agano Jipya baada ya Agano la Kale. Sasa hii Luka itakuwa Agano la Kale. Na ni hatari sana kuwa unaombea watu Kama we mtumishi wa Mungu alafu we personally auwekezi wewe. Unajiona unatakiwa tu kuombea watu, lakini personally kwako hauwekezi. Hakuna mtumishi wa Mungu anaweza kunyanyuka bila kuwekeza. Na hakuna mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anaweza kumpa hatua nyingine bila kuwekeza. Ni lazima usacrifice muda wako kwa ajili ya kuwekeza kwenye mambo ya kimungu. Kama unapenda kuwa mtumishi, unalala uombi, alafu asubuhi unapiga piga kelele. Unasema fire. Wanasema mbona hiyo fire tunaifahamu hiyo. Hiyo ni empty fire. Hiyo ni fire tupu, haina kitu hiyo. Wanasema ngoja tumsubirie tu saa 8 akilala saa 9 tukamkaange tena. Tunajua tu analala. Anaangalia tamthilia, akimaliza kuangalia tamthilia anaingia kulala. Kwa hiyo hauwezi kuepuka. Kama unataka kutembea na Mungu kwenye viwango vikubwa, ni lazima ujifunze kuongeza uwezo wako kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, mbona mko kimya? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au somo halijaeleweka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ni lazima. Huyu jamaa Daniel alikuwa bahatishi, akiambiwa kuhusu maono yuko accurate. Kuna mtu mmoja bwana, mimi anambia, mimi nikamwambia mtu mmoja, nikamwambia huyu ataenda kuzaa mtoto wa kiume. Akakutana na mtu akamwambia hamna, yule mtumishi wako ni muongo yule. Huyu mlawi atatoka wa kike yule. Mimi nikasema ngoja tusubirie. Kasubiria akatoka wa kiume. Mungu akiamua kukufunulia kitu, Mungu huwa habahatishi. Mungu anakuwa yuko accurate. Ndio kitu ambacho kilikuwa kinatokea kwa Daniel. Daniel akipewa nafasi ya kufasiri maono habahatishi, yuko accurate. Na wewe kuna hicho unachokifanya, ukipewa nafasi leo hii, wanasema tenda ya hii nchi, ngoja tumpe huyu mtu. Are you going to be efficient? Utakuwa na ufanisi. Wakisema hii biashara ya nchi, ngoja tumpe huyu mtu. Kuna watu mlipewa biashara za kusimamia tu za ndugu zenu, walichokikuta Mungu anajua. Yaani miezi miwili bakorokocho kwenye hilo eneo, miezi miwili balance sheet haibalance kabisa. Waliosoma balance sheet wanaelewa. Haibalance. Umepewa miezi miwili tu usimamie biashara ya mtu, kumbe Mungu anakupima. Anasema huyu asipokuwa mwaminifu katika vya wenzake, asipokuwa mwaminifu katika vidogo, cha kwake nitampaje? Na wewe unasema nimeipata hii, ngoja nipige kweli kweli. Haujui. Umepewa miezi miwili tu, unaacha manyoya, wanakuta kuku hayupo. Na baadaye unaanza kulalamika, mbona uchumi wangu hauendi? Wewe unaelewa kwa nini hauendi. Unaelewa baada ya kupewa hiyo nafasi ya biashara, usimamie biashara ya mwenzako, nini ulichokuwa unakifanya? Umepewa kulipa tu watu, unawafyeka kweli kweli. Mungu anasema huyu bado, ngoja nimtulize kwanza hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo lazima ufahamu ili uweze kutembea na favor. Favor huwa haiji hivi hivi. Ni lazima ujidevelop kwenye hayo maeneo ili favor yako ikamilike. Ndio maana kuna watu wanaambiwa pokea favor lakini opportunity haziji. Pokea favor, kazi haziji. Kwenye eneo la wisdom kuna wengine ni character. Mungu anashughulika naye kwenye tabia tu. Akiangalia tabia yako iendane na hicho kitu ambacho amekuitia. Kwa hiyo lazima I build hiyo character ili aweze kutumia kwenye hilo eneo. Kitu cha kwanza nimesema ni supernatural. Lazima umiliki nguvu za Mungu ili kuweza kukaa kwenye hiyo nafasi, ili kuweza kupata hiyo favor. Kitu cha pili nimesema ni identity. Kitu cha tatu ufahamu. Kitu cha nne hekima. Kitu cha tano lazima udevelop uwezo wako kwenye hilo eneo. Kama umekamilika kwenye haya maeneo manne, Basi wewe ndo role model wa nchi ya Tanzania. Babu, watu bado wanitikia amen, hiyo haina uhai. Nasema hivi, kama umekamilika kwenye hayo maeneo manne matano yote, wewe ndo role model ambaye utazungumziwa katika nchi.
Amen.
Na kama haujakamilika, nenda ka exercise. Ka exercise mpaka vikamilike hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kutumia kuwa kuhani na hauna siri. Kuna mtumishi mmoja akaniambia, yani mtumishi wa Mungu mimi na enjoy umbea. Nikamwambia, serious? Akasema na enjoy sana kusema issue za watu. Ila anapenda sana prophetic. Nikamwambia haiwezekani. Haiwezekani. Kwa staili hiyo haitawezekana. Mungu akufunulie uende ukasimulia watu, ikawe kama kituko, ikawe kama dhihaka. Huyo sio Mungu. Mungu anawatumia watu ambao wanaweza kutunza siri. Mtu asiyeweza kutunza siri, Mungu hawezi akamtumia. Kwa hiyo hata kwa watumishi wa Mungu, hivi vitu vinahitaji wisdom, vinahitaji wisdom, vinahitaji understanding, vinahitaji vitu vyote ambavyo nimetaja. And it is my prayer this morning ya kwamba utembee na supernatural power isiyo ya kawaida. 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 Nguvu za Roho Mtakatifu kuanzia leo zifurike ndani yako. Nguvu za Roho Mtakatifu zifurike ndani yako. Hautakaukiwa nguvu za Roho Mtakatifu, utafurika isivyo kawaida. Nguvu za Roho Mtakatifu zifurike ndani yako kuanzia sasa. Kila utapopita, hizo nguvu za Roho Mtakatifu zikakutambulishe kwa jina la Yesu. Yoyote atakayekuja kwa uchawi ataanguka. Yoyote atakayekuja kwa uganga ataanguka. Kila atakayekuja na nguvu za giza, nguvu zilizopo ndani yako zitawaangusha adui zako, zitawaangusha adui zako, zitawaangusha adui zako.
Amen.
Kila kiti unachostahili kukaa, I declare and decree, kuanzia sasa take over, kuanzia sasa take over, kuanzia sasa take over. Mungu akakufanya kuwa mkuu kila eneo ambalo unatakiwa kuketi. I declare and decree there is supernatural power ya kukuketisha kwenye hiyo nafasi. I declare 2025 utatembea na supernatural, utatembea na supernatural power of Holy Spirit kwenye eneo la kibali isivyo kawaida. I release upon you now. I release upon you now. I release the power upon you now. Wale ambao wako spiritually sensitive, something is happening to you in the spirit. Something is happening to you in the spirit. Something is happening to you in the spirit. Yoyote anayecheza na kibali chako kuanzia sasa, ninamwamuru achie aondoke, achie aondoke, achie aondoke, achie aondoke, achie aondoke. Ninasikia to the move of supernatural, the move of supernatural. Nasikia God is intervention, nasikia God intervention, nasikia God is intervention. Mungu ana intervene your situation, Mungu ana intervene your situation. Kila aliyekaa kwenye nafasi ambayo ni stake yako, I take you back there, I take you back there, I take you back there, I take you back there. I speak the spirit of wisdom to come upon you now. I speak the spirit of wisdom to come upon you now. I speak the spirit of understanding to come upon you now. I speak right now, Holy Spirit, Holy Spirit, wajaze wale wenye kiu, wajaze favor, wale wenye kiu wajaze favor. I declare and decree, mwaka 2025 kuna milango inakwenda kufunguka ambayo akili yako haikujua kwa sababu ya supernatural power. Ninaona tu fursa za biashara zinakwenda kufunguka because of supernatural power. Ninaona fursa za biashara zinakuja mikononi mwako because of supernatural power. Popote uliposahaulika, I put your name, ninaweka jina lako kwenye vinywa vyao, watalitaja, watalikumbuka. Asika labataya bakata ratatatata. I speak grace, I speak grace, I speak grace, I speak grace of favor, unlimited favor, unlimited favor from January to December, from January to December, from January to December, from January to December. Popote ambapo walikuwa wa appreciate, walikuwa wa kurecognize, from today they are going to recognize you. From today they are going to recognize you. Ninakufungamanisha, ninakupatanisha na mfumo wa utawala. Kila viti vitatambua jina lako, viti vya mitaa vitatambua jina lako, viti vya mikoa vitatambua jina lako, viti vya mataifa vitatambua jina lako. I speak power upon you now, power upon you now. Kuna watu wana take over territory, kuna watu wana take over territory, kuna watu wana take over territory, kuna watu wanapewa mamlaka ya ku take over territory, ya ku take over territory. Kuna wachawi walikuwa wanakusumbua kwenye ule mtaa, lakini after today you will go back with the power, you will go back with the power, you will be loaded, you will be loaded like Paul. Utavyotazama wachawi watapata upofu. You will be loaded with the power in the mighty name of Jesus Christ. I declare and decree 2025, afya njema iwe juu yako. Utavonyanyuka hawataleta magonjwa. Nakataa kisukari, nakataa fibroid, nakataa cancer, nakataa HIV. Check out now, check out now. Hormone imbalance, check out now, check out now, check out now. The power is upon you now. The power is upon you now. The power is upon you now. Naachilia upako wa kutofautishwa. Ni kweli mpo wengi mnaofanya hicho unachofanya, lakini from today I declare and decree, malango ya jiji ya Arusha yalijue jina lako, yapokee jina lako, yapokee jina lako, yapokee jina lako, yapokee jina lako. Malango ya Tanzania yapokee jina lako, yapokee jina lako, yapokee jina lako, yapokee jina lako, yapokee jina lako. There is a move of power, there is a move of power. Nasikia tu kuna watu sita, they must be loaded for the journey ahead of them, they must be loaded. Nasikia watu sita lazima wajazwe nguvu za Roho Mtakatifu kwa sababu ya safari iliyopo mbele yao. Neno la Mungu linasema Elia akatembea siku 40 mchana na usiku kwa kile chakula, kwa ule mkate, kwa yale maji. I lead the power, I lead the power ya kutembea 2025, ya kutembea 2025. January you will not faint. January you will not faint. Hautazimia Januari, hautazimia February, hautazimia mwezi wa tatu, hautazimia mwezi wa nne, hautazimia mwezi wa tano, hautazimia mwezi wa sita, hautazimia mwezi wa saba, hautazimia mwezi wa nane, hautazimia mwezi wa tisa, hautazimia mwezi wa 10, hautazimia mwezi wa 11, 12. The power of Holy Ghost is upon you now, is upon you now. Daudi akasema amezinyanyua pembe zangu kama za nyati, amenipaka mafuta mabichi. Kila ulipochoka natamka nyanyuka, natamka nyanyuka. Kila ulipochoka natamka nyanyuka, nyanyuka na uende, because there is a fresh anointing that is coming upon you now, that is coming upon you now. There is a fresh anointing that is upon you now. Receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it. There is manifestation, manifestation of Holy Spirit. There is manifestation of Holy Spirit. Nasikia to open doors, nasikia open doors, nasikia open doors. No door shall be shut for you. No door shall be shut for you. I declare in the realm of the Spirit, I declare under the authority of the name of Jesus, no door shall be shut for you. I speak open doors, I speak open doors, I speak open doors. Kila walipofunga milango yako, naliona jina lako likipenetrate, naliona jina lako likipenetrate Ikulu, likipenetrate kwenye bunge, likipenetrate kwenye tenda, likipenetrate kwenye promotion, likipenetrate kwenye kazi. I can feel the move of the power, the move of the power. Since the days of John the Baptist, the kingdom of heaven is subjected to violence, and the violent people have been raiding it. Ninaona watu wenye nguvu wana take over dominion, wana take over dominion. I release upon you now the power of dominion, the power of dominion. Nenda katawale ulipokuwa unatawaliwa. Go and dominate, go and dominate, go and dominate, go and dominate.
Go and dominate. Nenda katawale. Ninaona mtu mmoja anachukua funguo ya biashara kwenye majiji ya Arusha. Ninaona mtu mmoja anachukua funguo ya biashara kwenye taifa la Tanzania. Ninamwona mtu mmoja akichukua funguo kwenye biashara za kimataifa. Asia is yours. Asia is yours. China is yours. Spain is yours. Europe is yours. America is yours. Take over now. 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 The power is moving. The power is moving. Naona watu saba watakuwa loaded. Naona watu saba wanakuwa loaded. Wanajazwa, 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 wanajazwa watu saba. You are going to be loaded for the assignment ahead of you. Aya, aya, aya. Nasikia mtumainio Bwana watavikwa na nguvu, nao watapanda juu kwa mbawa kama tai. Naona ukipewa nguvu, no mountain will stop you. Aya, aya, aya. No valley will stop you. Hakuna jangwa litalokuzuia, hakuna milima italokuzuia, hakuna bonde litalokuzuia. You are going to soar up, you are going to mount up like an eagle, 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 like an eagle. Receive the power, receive the power, receive the power, receive the power. Hata, hata, egaraba, egaraba baba, egaraba baba. Nasikia revival, nasikia revival. Kuna watu wanapewa sauti kwenye eneo la uchumi, kwenye familia yenu ulikuwa una sauti. Nasikia voice of authority over your finances, over your economics. You have been given authority, authority of voice. Aya da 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 da, reka da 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 da, aka da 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 da, rakatata, rakatata. Watu wanapewa sauti. Yule aliyekuwa asikiki, aliyekuwa anadharaulika, you are getting back your voice, you are getting back your voice. Ota, ota diabada, ota diabada. I give you power to dominate foreign currency, foreign currency, dollar, euro, pounds. They will come to you like nobody's business. They will come to you like nobody's business. Ratatatata, rakatatata, rakatatata, rakatatata. Touch, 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 touch. Mguso, mguso wa Roho Mtakatifu. Touch, touch, touch. You think you are forgotten. You are not forgotten. I'm telling you, after today, you are not forgotten. Wewe hujasahaulika. The same way the queen mentioned the name of Daniel, your name will be mentioned. Jina lako litatajwa. Adabasu pratakata rikabrato kadibakos. Nasikia tu connections za biashara, lakini jina lako litatajwa. Nasikia network za biashara, lakini jina lako litatajwa. Nasikia tu ile nyota iliyokuwa kwenye giza, nuru imeangaza, nuru imeangaza, nuru imeangaza. Arise, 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 arise now, arise now, arise now. Nuru yako imekuzukia, utukufu wa Mungu umekuzukia. Arise now, arise now. I can feel the anointing. I can feel the anointing. Arise, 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 arise now, arise now, arise now, arise now, arise now, arise now, arise now. Touch, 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 touch. Kababababa. Touch. You will never be the same. Your Redeemer is alive. Mtetezi wako yu hai. Na anasema leo anasimama juu ya nchi. I declare kila ulichopoteza, I speak restoration. Huu mwaka ukawe ni mwaka wa restoration. Kila ulichopoteza, I speak a mighty restoration from January to December 2025. I speak the mighty restoration. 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 Nasikia tu nguvu ya urejesho. That I don't care what you've lost, but I've got the word for you. The Spirit of the Lord is upon me. I have got the word for you. Be restored, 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 be restored. Where's your money? Where's your money? Where's your money? I speak restoration. I speak restoration. Restoration, restoration, restoration. I speak restoration. Whatever you've lost is coming back to you. Whatever you've lost is coming back to you. Whatever you've lost is coming back to you. It's coming back to you. Restoration, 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 restoration. Mungu akafungua ufahamu wako, akupe maarifa, maarifa ya kuhitajika katika nchi. Mungu afungue ufahamu wako katika hicho unachokifanya, akupe maarifa yanayohitajika katika nchi, akupe maarifa. The Spirit of the Lord is giving wisdom, is giving you understanding. Hakuna declaration ambayo nimetamka haitatokea. My words shall not fall down. Haya maneno hayatadondoka. Let it happen. Let it happen. Let it happen to you. Let it happen to you. No more delay. No more delay. No more delay. In the mighty name of Jesus.